Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwa kawaida mwanadamu yoyote aliyokuwa mwema na muungwana ni lazima awe na huruma, awe na huruma kwa wanadamu wenzake, watoto, watu wazima, wanawake, awe na huruma kwa viumbe wengine, wanyama na vitu kama hivyo. Lakini ukimwona mtu hana huruma, mtu hana huruma na watoto, mtu hana huruma na wanawake, mtu hana huruma na wazee, mtu hana huruma na wanyama, huyu mtu jua ana kasoro. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la tunzau rahmatu illa min shaqii, haiondoshwi huruma isipokuwa kwa mtu aliyekuwa muovu. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema ni kwamba hawezi mtu yoyote ambaye atakuwa yuko sawa akakosa huruma. Lazima mwanadamu ukiishi katika maisha yako uwe na huruma. Ukiona huyu ni mtoto mdogo ana huruma yake, umhurumie. Ukiona huyu ni mwanamke ana huruma yake, umhurumie. Huyu ni mzee ana huruma yake, umhurumie. Huyu ni masikini ana huruma yake, umhurumie. Lakini ikiwa wewe utakuwa ni mtu ambaye unaishi na wenzako bila huruma, wewe ni mtu muovu, na mtu muovu makazi yake pia ni mabaya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye huruma, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kuwa watu waovu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.